Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji mzuri wa chaneli yako pendwa ya Michael Epic TV. Wakati wa leo tena ninakukaribisha katika chaneli yetu ambapo tunakwenda kujadili yaliyojiri katika anga za mpira wa miguu ama ukipenda unaweza ukaita football. Niko hapa Michael Mgani, lakini pia niko na chambuzi letu hapa
Ramadhani Kasim Madega.
Ramadhani Madega ambaye tutakwenda kujadiliana naye wawakilishi wetu wa taifa la Tanzania katika mechi za kimataifa. Nazungumzia CAF Champions League, lakini pia CAF Confederation, ambapo tumepata wawakilishi wanne kwa kuwa kama vile ambavyo timu zetu hizi za Tanzania ambavyo ziliperform vizuri, hivyo ikatupatia ruhusa ya kuwa na uwakilishi wa timu nne katika mashindano haya, ambapo katika Champions League tunawakilishwa nani na nani, kiongozi?
Tunawakilisha na katika Champions League tunawakilishwa na Simba na Yanga, na tunawakilishwa na Azam na Singida.
Wakati kwenye Confederation na katika makundi hayo tunakwenda kuchimba katika kundi moja moja hapo na kuangalia kundi lipi limefanya nini na limeweza kuachieve kipi na pengine lifanya nini ili liweze kufanya vizuri zaidi kujihakikishia nafasi ya kwenda robo fainali ya robo fainali.
Finali
Makundi haya yapo kama ifuatavyo. Nitaanza na kundi A ambapo lina RS Berkane, lina Pyramids, lina Rivers United na Power Dynamos. Hawa ni kwenye CAF Champions League.
League,
RS Berkane, Pyramids, Rivers United na Power Dynamos.
Pyramid, Dynamos
Mabingwa wawili wa Confederation na CAF Champions League wanakutana hapa.
na wanakutana katika kundi moja.
Ni bato kwelikweli na wote wanajipatia pointi 7-7. Lakini pia kundi B yuko Al Ahly FC, lakini wako Young Africans wawakilishi kutoka Tanzania, lakini wako AS FAR Rabat, lakini wako JS Kabylie hao. Na katika kundi C wako Mamelodi Sundowns hawa, lakini pia Al Ahly, Al Hilal kumradhi, lakini pia FC Saint Lupopo wako hapo pia, lakini MC Alger pia wapo katika kundi hilo, kundi C. Wakati kundi D likiwa na Stade Malien, ES Tunis, Atletico Petrolois, wakati pia akiwepo mwakilishi kutoka Tanzania Simba Sports Club, Simba Sports Club.
Patriots
Wakati kwenye makundi hawa wenzetu wanaotuwakilisha katika Confederation Cup ni wapo Group B, au ni Azam wapo katika Group B ambao wako na Wydad Athletic Club, AS Maniema, Azam FC na Nairobi United. Wakati Singida Black Stars yuko katika kundi la CR Belouizdad, Singida Black Stars, Stellenbosch kutoka South Africa na AS Otoho. Hayo ndio makundi kwa kifupi jinsi yalivyo, na nitakupitisha hapa na mchambuzi wetu Mr. Ramadhan katika kundi moja moja tuone klabu zetu za Tanzania zimeachieve kipi na tutazungumzia pia wafanye nini ili kuweza kujipatia kujihakikishia tiketi
ya kufuzu katika robo finali, kuingia katika robo finali.
kwenda katika robo fainali. Tutaanza kati ya Simba na Yanga, tuanze na nani?
Tuanze na mbabe wa nchi, tuanze na Young Africans, tuangalie kundi lake jinsi lilivyo, kisha tutaendelea nayo mengine
Okay, tutaanza na kundi la kulingana na mchambuzi wetu, tutaanza na wababe wa Tanzania ambao ni Young Africans. Kundi lake bana linataka lifanane na vile ambavyo walikuwa wamepangwa kwenye
katika mtiririko wao na CAF walivyopanga, na kundi linahitaji limekaa vile vile mpaka sasa.
limekaa vile vile kulingana na ubora wao.
Kuna ubora wa timu.
Al Ahly FC akiwa anaongoza akiwa amecheza mechi tatu akiwa na pointi 7. Lakini pia Young Africans akiwa ameshika nafasi ya pili akicheza mechi tatu akiwa na pointi 4.
Pili ana pointi 4
Lakini AS FAR Rabat amecheza akiwa mechi tatu ameondoka na pointi 2, na JS Kabylie pia amepata pointi 2, wakitofautiana tu kwa idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa.
3 ya kufunga na kufungwa.
Kwa msimamo umekaa hivyo. Young Africans ameshacheza mechi zake tatu. Katika ile amebakisha mechi ngapi ili kwenda katika robo finali?
Mpaka sasa tunasema wamebakiza, kila timu zimebakiza mechi tatu tatu.
Young Africans amebakiza mechi tatu, na katika mechi yake inayofuata anacheza na huyo Al Ahly ambaye katika mechi ya mwisho ndiye aliyomtia ugumu make Young Africans alikuwa anahitaji pale kupata sare ingempelekea kwa katika nafasi nzuri zaidi, japokuwa yupo katika nafasi ya pili akiwa na pointi 4, wanamfuata wote wakiwa na nafasi wakiwa na pointi 2-2.
Pointi mbili mbili.
Bado kundi tunasema ni bichi, kutegemea mpira wa miguu ni mchezo wa mabadiliko. Huwezi jua, unaweza kukuta JS Kabylie akamfunga mtu akapata pointi, akawa na pointi 5, Young Africans akadraw au akafungwa akabakia na zile pointi 4.
Exactly.
Kwa hiyo tunaweza tukasema ni kwamba makundi bado ni magumu. Kwa mfano kundi la Yanga bado gumu, lakini kwa 98% tunampa Al Ahly, na pia katika 70% The Young Africans tunampa kutokana na Atali ana pointi ambazo zinaweza zikamsaidia na game ambazo zibaki nazo zinaweza zikamsaidia kuvuka kwenda hatua ya robo finali.
Na pointi alizonazo na game alizobakiwa nazo anaweza akashinda na akafanikiwa kwenda katika final. Amepoteza kule Alexandria, Misri, Young Africans, na anatakiwa aje ajitetee kule Zanzibar.
Yes.
Unaona kuna uwezekano wa Young Africans kujipatia hizi pointi ambazo amezipoteza kule Misri?
Naweza nikampa nafasi kubwa Da Young Africans kushinda katika game yake inayofuata katika uwanja wa Amani Zanzibar, kwa sababu ukiangalia aina ya mpira aliocheza kule Misri ni mpira ambao kama atakuja kucheza hivyo Al Ahly anaweza akapata matokeo hasi na Da Young Africans wakapata matokeo chanya, kwa sababu katika game waliocheza kule tuliona walikuwa na clear chance tatu kama si nne walizozipata.
Okay. Okay.
Kuna shuti la kwanza anapiga Alan Okello, anapiga ilikopo ni off target.
Alan Okello Nikakev fulani.
Kuna nafasi alipata Maxi pia Nzengeli alipiga, tukasema mguu mpira hujajaa kwenye mguu.
Nzengeli, yeah.
Na kuna nafasi nyingine pia tena alipata tena Maxi pia Nzengeli alipiga, kipa akacheza.
Okay.
Na kuna nafasi pia katika dakika alizoingia Dube, kuna nafasi alipata ilikuwa ni utulivu na kuweza kuscore, lakini alipiga juu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba zile nafasi, japokuwa mpira ni mchezo wa makosa, The Young Africans wamefanya makosa, wamepata nafasi, wameshindwa kuzitumia.
Yeah.
Sasa zilikuwa ni clear chance ambazo tunasema ambazo zilikuwa zinasababisha za kuweza kutafuta kupata magoli, zilikuwa zile za Max pia Nzengeli, zile clear chance mbili ambazo Max pia Nzengeli zote ilikuwa inabidi alenge katika goli.
Goli.
Moja amepiga, ni zote mbili amepiga, kipa amecheza.
Amecheza.
Kwa hiyo naweza kusema akirudi kocha sasa inabidi aangalie wapi alipokuwa amekosea, nini akifanye, amtoe nani amuingize nani. The Young Africans walifungwa kule kwa sababu ya mpira ambao walienda kucheza. Kocha aliingia na formula nzuri na aliingia na approach nzuri ya kwamba tuachie wacheze, sisi tutawapiga counter attack. Lakini kutokana na alianzisha mabeki watano nyuma, ali defense, lakini alitaka kuwafunga kwa counter attack.
Alianzisha mabeki watano pale nyuma.
Alani Okello bado tunasema ni tuseme kwamba labda hajawazoea wachezaji wenzie.
Okay.
Alikuwa anapata mipira mingi, alikuwa haoni nani wa kumpa. Maxi alikuwa anakaa na mipira muda mrefu, hafunguki, hatoi, hafungui mipira katika space kuwagaia wenzie. Kwa hiyo unakuta naye pia iliweza kuwagharimu Yanga kwa sababu Al Ahly walikuwa wanachukua mipira kutoka kwa viungo wa Yanga na kwenda kutengeneza kuwa nafasi za magoli. Kwa mfano ukiangalia goli la kwanza, goli la ile goli ni mpira umepokwa kwa Damaro.
Header ya Trezeguet ile. Okay.
Damaro anachukua Zizu, Zizu anampa Hani fullback namba 2
Hani anapanda nayo.
ya Al Ahly, anapiga pasi ndefu ambapo fullback wa Yanga Israel Patrick Mwenda alikuwa yupo katika eneo sahihi, lakini mfungaji alikuwa katika eneo sahihi zaidi, kwa sababu alishindwa kuruka na mfungaji alitoka hatua mbili nyuma kwenda kupiga kichwa.
Sahi zaidi. Nyuma akaja kucheza mpira mbele.
Kwa hiyo amepiga free header. Kwa hiyo kile kitendo cha kupiga free header inakuwa ni urahisi kwa yeye kuscore goli. Na ukiangalia goli la pili pia hivyo hivyo, mpira unapenyezwa kati kati ya mabeki wa Yanga, anauchukua tena forward, ana curve, anafunga goli la pili.
Funga goli vizuri kabisa.
Na ule mpira wa goli la pili ameupoteza Mudathiri. Haya, yani mipira inatoka, yani wanafungwa Yanga kwa sababu ya uzembe wa viungo pale kati. Nadhani kocha atakuwa ameshaelewa kitu na amejua nani wa kumweka na nani wa kumtoa, kwa sababu ilikuwa game ya ugenini na sasa ni game Ya nyumbani, na tunahitaji pointi 3 ili tuendelee kuvuka.
Ya nyumbani, ya. Pointi tatu za kutoka kwa Al Ahly ni za muhimu sana kwa klabu ya Young Africans kwa sababu kundi kama ambavyo unaliona hapo ni kwamba kila aliyeko kwenye kundi ana nafasi katika mechi tatu, mtu akipata pointi zote 9, hata kama alikuwa huku chini kabisa, tayari anakuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda.
Ana nafasi kubwa ya kushinda.
Kwa hiyo bado vita ni ngumu na tunatarajia hawa wawakilishi wetu wa Tanzania Young Africans kutuwakilisha vizuri sana pale katika viwanja vya pale Amaan Zanzibar, tuweze kupata pointi tatu za muhimu ambazo pengine zitakwenda kutupatia ramani ya kwamba Young Africans pia anaweza kashika nafasi nzuri zaidi katika kundi lake. Tuhame hapo bana, mchambuzi wetu Rama, tuhame hapo twende kwa majirani zao wa karibu kabisa, hawa si wengine bali ni Simba Sports Club.
Simba
Changamoto imetokea kubwa ambapo Simba makali yao yale ambayo wamekuwa wakitamba nayo zaidi ya miaka 4 sasa, wakiwa wanaenda wakiwa wanafika katika hatua ya robo finali. Mwaka huu imekuwa tofauti kidogo. Simba amecheza mechi zote tatu na mechi zote tatu amepoteza.
ndio amepoteza.
Changamoto iko wapi?
Hapo ukiangalia katika makundi yote Champions League mpaka klabu bingwa na kombe la shirikisho, timu pekee isiyokuwa na pointi hata moja ni Simba peke yake.
Du.
Simba amecheza game 3 mpaka Singida ana pointi, Simba ameshindwa kuchukua.
Mpaka Singida amechukua point.
Simba amecheza game 3, ameshindwa kupata hata pointi moja. Ukiangalia falsafa za makocha wao,
Okay. Kocha wa Simba Steve Barker.
yeah. Beka mpaka sasa tunasema ni amekaa na timu kwa muda mchache na timu ishakuwa yenye kufanya vibaya kuanzia nyuma.
Before, yeah.
Saizi anajitahidi kuangalia nini afanye, nini aweze ili aweze kutoboa. Mara kwanza tulikuwa tunasema Simba haina watu wa kufunga. Simba inatengeneza nafasi nyingi lakini wafungaji hakuna.
Hamna.
Lakini katika gemu ya mwisho tulioiona sasa, kutokana na maingizo mapya yaliyotokea, Simba katika mpira ule mpira wote wamepiga mashuti 6 katika dakika 90.
Okay.
Katika mashuti 6, matatu mashuti 6 kama si matano, 6, matatu katika mashuti hayo wamebaba, yani wamegonga kwa mabeki wameweza kublock.
Mabeki. Okay.
Na katika mashuti mawili ambayo moja ni off target na lingine ni on target.
Okay.
Katika mashuti hayo mawili ya off target amepiga Kibu Denis.
Okay.
Kuna shuti kapiga Kibu Denis off target na kuna shuti kapiga tena Kibu Denis katika dakika za mwishoni ni off target.
Target.
Kwa hiyo na kuna shuti moja alipiga Soa dakika za mwanzoni kabisa. Yeah. Kipa aliicheza na ikawa ni on target pia. Kipa aliicheza.
Ila alikimbia akampita beki hivi.
Ilikuwa mpira umeanza tu, walifanya hivyo.
Okay. Yeah.
Lakini Simba ilienda kucheza mchezo ambao wa kudefense, wa angalau wapate pointi moja au wapate goli moja. Lakini kilichokuja kutokea ni kinyume chake, wakafungwa wao.
Okay.
Kwa hiyo tunasema kocha ana kazi kubwa ya kuhakikisha Simba hii ataivusha kuipeleka katika hatua ya robo finali.
Robo finali.
Hali ya kuwa kila timu katika kikosi, katika kundi lao linahitaji kufanyaje, kupata pointi 3 kuvuka.
Ziweze kuvuka ya.
Simba ameonekana kibonde katika kundi, lakini ilivyopangwa kundi Simba alionekana ndo katika timu tishio mbili, akiwepo yeye
Bora zaidi akiwa nafasi ya pili.
akiwa nafasi ya pili. Leo hii tunamuona Stade Malien ambaye aliwekwa nafasi, yani poti namba 4, alikuwa chini kabisa, lakini huyu Stade Malien ndo anaongoza kundi akiwa na pointi nyingi kuliko wengine na pointi 7, wanamfuata wote na pointi 5, 4 na 0.
Kundi.
Kwa hiyo hao wenye pointi 5 na 4 wameendelea kumpa uzito Simba kwa sababu anakuja tena kucheza Simba na nani? Atletico de Luanda hapo Tanzania.
Yeah, okay. Petrus.
Na tumeona makali yao jinsi gani wao walivyo na ni sehemu gani ambayo wanaitumia hasa kabisa katika kutengeneza nini nafasi za ushambuliaji. Tukiwa tunamuona Diarra mchezaji wao, kuna winga anaitwa Diarra, ni winga ambaye alikuwa amemsumbua sana Shomari Kapombe.
Okay.
Hatukuona makali ya Shomari Kapombe kupanda na kushuka.
Na kushuka.
Alipanda mara kadhaa, mipira yake ya mwisho amekuwa si Shomari yule ambaye tulikuwa tukimzoea, anaweza akapiga cross ambazo zinaingia katika box. Mipira yake yote alikuwa wanaiblock mabeki na kupeleka mashambulizi kwa Simba.
Mechi ya mwisho ya Simba na ES Tunis wakiwa kule Tunisia, tunaona Simba akipoteza kwa bao 1-0, amepoteza Simba, na huu unakuwa pia ni mchezo wa kwanza wa ES Tunis kushinda akiwa amesha draw mechi, amedraw mechi mbili za hapo nyuma.
Yeah. Moja. Ndio. Mbili. Mbili.
Mechi inayofuata tarehe 30 Januari hii, Simba dhidi ya ES Tunis kwa Mkapa. Unaona uwezekano wa Simba kuchukua pointi hapa angalau pengine akiwe kianzio cha kusanya pointi zake zote 9 ili aweze kufuzu?
Yeah, inawezekana kwa sababu Esperance de Tunis inavyokuja Tanzania inakuja kwa malengo kama alikuja nayo Simba.
Okay.
Inahitaji kupata walau pointi moja, kufungwa ni matokeo mengine. Inahitaji walau kupata pointi moja, isogee iwe na pointi 6.
Okay.
Kipindi hicho ina michezo miwili mkononi, ipate angalau pointi 6.
6.
Katika hizo pointi 6 au apate, kushamuona Simba ni kama kibonde katika timu, au apate pointi 3 ili aweze kufanyaje, kujitengenezea nafasi, kupata nafasi nzuri kabisa pale juu.
Aweze angalau ya.
Lakini Simba pia anahitaji kuamka na kutoa unyonge, kuonesha kwamba sio kwamba atamaliza grupu akiwa na pointi 0. Anahitaji kufuta hiyo 0 na kutafuta pointi ngapi? 3.
3.
Tuseme mpaka sasa hivi Simba wana michezo mitatu ambayo waweze kushinda yote wapate pointi 9.
9.
Hao wengine hata wakidraw bado wanamletea ugumu Simba.
Changamoto sana. Kwa sababu matokeo yakisimama vile vile, akipata pointi moja moja ni changamoto, kwa sababu haitampeleka popote ikiwa wenzake wana pointi za juu kuliko wao.
Changamoto kwake. Yeah. Ni changamoto pia kokote.
Simba kapoteza michezo yote, ES Tunis amedraw michezo miwili, mchezo wa Simba kafanyaje?
Ameshinda.
Manake inaonyesha kibonde kwenye katika kundi hili ambapo ES Tunis amejipatia pointi zake.
Katika grupu ni Simba Sports Club. Yeah.
Na katika watu ambao wametushangaza wamekuwa surprise package kwenye kundi hili, Stade Malien ambao wanajua vizuri kucheza uwanja wao wa nyumbani.
Ni Stade Malien. Vizuri, wameweza kumfunga Simba Stade Malien. Hao hao walitoa sare katika ugenini, na pia wameweza tena kumfunga Petro de Luanda pale pale kwao.
Okay. Wakiwa kwao.
Wamemfunga tena goli 2. Kama Simba alikuja akafungwa goli 2-1, ila Petro akafungwa goli 2-0. Kwa hiyo ni watu ambao katika uwanja wao wanafanya vizuri zaidi kuliko viwanja vya ugenini. Yaani ugenini wao wanaenda kutafuta sare.
Na ndo naamini mechi za kimataifa ndivyo zinavyochezwa.
Ndio hivyo,
Hakikisha uwanjani nyumbani kwako unachukua pointi za mtu.
unachukua pointi 3 nyumbani, ugenini katafute pointi 1, wala upate pointi 1, au ukikutana na mtu mbovu mfunge kabisa. Ndicho chokifanya
Okay, tuzungumzie sajili za Simba hizi kulingana na majeraha ya magolikipa wake. Simba amesajili golikipa, lakini Simba amesajili Kibabage.
goalkeeper.
Watu hawa wamekuwa na mchango gani au pengine unadhani watawasaidiaje katika timu ya Simba?
Nikianza na goalkeeper. Goalkeeper katika gemu ya kwanza, ndo gemu ya kwanza wana Simba wanamuona, na ndo gemu ya tangu asajiliwe ndo gemu yake ya kwanza, na ameonyesha ubora.
Ndoka kimataifa.
Bila goalkeeper, kusema ukweli ni mpenzi wa Mungu, sio kama tunawasema vibaya magolikipa wa ndani.
Okay.
Ingekuwa Aberi Hussein Aberi pale tulikuwa tunasema goli 3 Simba wamefungwa, kwa sababu amecheza michomo mitatu ya hatari, miwili ya hatari na mmoja ukiwa umeingia golini, na ni uzembe wa Shomari Kapombe.
Alikuwa anachukua.
Baada ya mchezaji kumkaba akiwa nje, yeye akaanza kukimbilia mpira kabla ya kumkaba nani, kumkuzuia njia ya mchezaji.
Kuzuia njia ya mchezaji.
Kwa hiyo ile tunasema ni uzembe wa fullback. Uwezo wa goalkeeper kwa mpaka sasa katika game alionyesha, mimi nasema ameperform vizuri kwa 70%. Amecheza vizuri. Kuna faulo moja ilitengenezwa dakika za mwishoni, ulipigwa mpira, sasa aliugonga, aliugonga kwa mguu.
Okay.
Goalkeeper aliweza kuucheza, na alikuwa anaingia katika mwamba akaucheza tena, akautoa nje.
Akautoa.
Kwa hiyo nikasema ni goalkeeper mzuri ambaye hata ukose kumkosa Kamara, huyu goalkeeper bado ili alionekane kwa sasa.
Gepo lake linakuwa kama halionekani.
Goalkeeper ameweza kufit kidogo.
Naam, Kibabage.
Kibabage ameonyesha uwezo wake kwamba Kibabage ni mchezaji mkongwe, mchezaji mzuri, amechezea katika timu kubwa, alicheza vizuri, ana uzoefu pia katika mashindano ya kimataifa.
Gua. Ana uzoefu wa mashindano ya kimataifa pia.
Ulimuona alikuwa na uwezo wa kupanda na kushuka, na Kibabage alionyesha changamoto kwa timu pinzani pia, japokuwa hakuweza kumaliza dakika zote 90, aliumia na ile mbavu ya kushoto ilishikwa na Nangu.
Okay. Okay.
Gwe aliingia akacheza mpira, lakini alikuwa anatamani kuonesha kitu kwa wanasimba, ila kwa kuwa Tunis Experience de Tunis walikuwa tayari wamesha ishika Simba na beki zake walikuwa wanafanya kazi nzuri, yule Gue hakuweza kuonesha makali yake yote. Tuangalie katika game inayokuja, Simba itafanya maamuzi gani, kwa sababu katika ile game iliyopita hatukumuona ile Mpanzu ambaye alikuwa ameweza kucheza zile dribbling zake zote zilikuwa zinaishia katika miguu ya mabeki.
Okay. Ya mabeki ya.
Hakuweza kufanya kitu chochote, hakupiga shoot on target wala hakutoa assist wala kupiga shoot off target.
Wakati kawaida yake ni kuchambua watu na kujaribu kufanya attempt mbalimbali.
Mpira ulimkataa.
Turudi kwa Young Africans. Sajili walizosajili na zimeanza kabisa kwenye mechi yake dhidi ya Ahly. Tunazungumzia Okello, tunazungumzia Depu, lakini pia tunazungumzia kina Damaro, ambao ni wapya kabisa kwenye timu, lakini mwisho wa siku katika mechi ile wameanzishwa. Mchango wao katika mafanikio ya Young Africans unauona?
Alionekana ana mchango mchezaji Damaro, alicheza kama namba 8 katika ile siku, alisogea juu. Duke Abuya alisimama chini, alicheza kama namba 6, Damaro alicheza kama namba 8, lakini kiuhalisia Damaro ni namba 6. Mchango wa Damaro ulionekana katika dakika za mwanzoni, lakini Damaro hakuonyesha ukomavu kuonyesha kwamba anaweza kufit game kubwa zenye pressure kama zile, kwa sababu goli la kwanza na mara nyingi kabisa hakuweza kutengeneza battle nzuri kati ya yeye na Dieng pale kati. Damaro mara nyingi alikuwa anamshinda na kazi nyingi alikuwa anazifanya Duke Abuya. Depu hakupiga shuti, hakupewa nafasi. Hakuna mchezaji ambaye alioingia na kwenda na kumpasia mipira ya mwisho. Tumuone Depu ambaye tuone mikimbio yake.
Ili kwenye umaliziaji anaweza?
Depu aliyofanya beki zote za Al Ahly kupanda, alikuwa anarudi nyuma, sio kusimama kama namba 9 ambaye atakuwa hatari. Hata beki za Al Ahly ziseme kwamba tunasimama na namba 9 ambaye inaweza ikapigwa cross au ikapigwa shuti lolote akachukua yeye akakimbia na mpira. Hapana, alikuwa anawachia space baina ya yeye na mabeki wa Al Ahly. Hivyo ilipelekea timu ya Yanga, Al Ahly walikuwa wana push mashambulizi kwenda sana wapi? Kwa Yanga.
Kwenda mbele.
Ila alivyoingia Dube ilionekana utofauti kati ya Depu na Dube. Dube alivyoingia beki za Al Ahly zilikatika. Kama ulifuatilia mpira vizuri utaona beki za Al Ahly na viungo zilikatika. Beki zilisimama sana na mastriker kuliko kwenda mbele kutengeneza nini? Kuongeza mashambulizi.
Mashambulizi ya.
Kwa hiyo Alani Okello alionekana ni hatari katika dakika za mwanzo, ila ni Alani Okello mpira wake ni kama Pacome, ni mchezaji ambaye kukaba ni mzito.
Okay. Ila akiwa na mpira ndo anakuwa na hatari zaidi.
Ni hatari. Zile tachi za nipe nikupe hakuonesha, alikuwa anapenda atembee na mpira umbali mrefu, aliyakuwa Al Ahly wao walikuwa wanamuwin na mchezaji ambao wamemuona katika mashindano ya AFCON, walimuona katika mashindano ya AFCON, kwa wanamjua kiuhalisia ni mchezaji wa design gani.
Mengi. Yeah, okay. Aina gani? Yeah.
Lakini kiuhalisia hao wachezaji wa Yanga walioingia pale ni wachezaji wazuri na wataifanyia Yanga mazuri zaidi.
Okay, walioingia Young Africans wachezaji wazuri, na kwenye mechi za hata za ndani pia tumeweza kushuhudia wakifanya makubwa.
Vizuri.
Tuje kwenye wawakilishi wengine hao wa Tanzania, Azam pamoja na Singida Black Stars, ambao kwa habari njema ni kwamba mechi za mwisho wote wakiwa wameshinda na angalau imewakwamua kutoka kule waliko kuwa.
Wameshinda.
Group C la Confederation ambalo yuko Azam, Wydad Athletic Club anaongoza akiwa na pointi 9, ameshinda mechi zote, wakati AS Maniema Union akiwa ameshinda mechi mbili akiwa na pointi zake akiwa na pointi zake 6, lakini Azam ameshinda mechi moja akiwa na pointi 3, wakati
6. Nairobi.
majirani Nairobi wakiwa wamecheza mechi 3 wamepoteza zote, hawana pointi yoyote. Unaiona nafasi ya Azam kushika nafasi ya pili?
Azam Azam naiona nafasi yake endapo kocha atacheza katika mpira mfumo kama alivyocheza na Nairobi, tunaweza tukaona nafasi ya Azam kuwa nafasi ya pili katika hizo timu tatu zilizobaki chini. Kwa Wydad hizo zote ni underdog kwa Wydad. Tunaweza kusema ni underdog kwa Wydad kwa sababu Wydad ndio timu pekee yenye nini mechi zote na ndio timu pekee yenye quality kubwa kuliko timu hizo zote zingine.
Ambayo imeshinda mechi zote hizo timu nyingine.
Wydad katika hapo hatuna la kusema. Wydad yeye ni safari ya kuingia robo finali, ameingia kwa miguu yote miwili, ameshapita na mechi zote na hata akidraw mechi zote yeye anakuwa ameingia nafasi ya kwanza na yeye atakuwa ameingia katika robo finali akiwa nafasi ya kwanza akiwa anaingia na pointi nyingi, na ninapojua Morocco atatamani afanye vizuri zaidi, aingie kwa pointi nyingi zaidi ili aje kukutana na timu ndogo.
Ameshapita na mechi zote. Okay. Nyingi. Asiweze kudondoka nafasi ya pili.
AS Maniema Union imepata pointi 3 kote kwa timu za Afrika Mashariki.
Okay. Azam FC na Nairobi.
Imemfunga Azam kwake goli 1, pia imemfunga Nairobi United, imemfunga Nairobi United nyumbani kwake. Azam FC wamepoteza mbele ya AS Maniema, lakini AS Maniema anakuja kwa Azam, anakuja kucheza na Azam.
Okay.
Azam ambayo mpaka sasa tunasema inatengeneza nafasi nyingi, lakini kuscore imekuwa changamoto.
Kuzitumia inakuwa changamoto ya.
Ukiangalia game ya Nairobi United na Azam, Nairobi United walimheshimu Azam kwa kuwa ni Azam ni timu kubwa na ni timu ambayo yenye uzoefu, ni timu ambayo yenye wachezaji wenye quality nzuri kuliko Nairobi United.
Yeah.
Kwa hiyo na ubora wa kocha pia ulichangia Azam kuweza
Flore.
kupata magoli hayo mawili. Lakini naweza kusema kocha pia naye kuna hali ya kauzembe aliweza kuifanya kipindi anacheza na Nairobi United. Kitambala Bola, yule forward wa Azam alishaonesha dalili za kuumia kwa muda mrefu, lakini kocha aliendelea kumtumia mpaka dakika ya 70 anakuja kumtoa kama
Ndio. Sasa yeye ndo kiwango bora kwenye safu ya ushambuliaji, unamtoaje ndugu yangu?
bado una wachezaji wengi. Kwa mfano alivyotoka Kitambala Bola, unakuta kuna maingizo mapya aliingiza, alimuingiza mzee yule mzee amemchukua Zanzibar. Sawa. Pia kuna majeruhi saizi tena Azam, mchezaji wao mmoja Yoro Diaby beki ameumia.
Diaby.
Kuna sijamuona Saadun pia ni naye Nasor Saadun ni striker mzuri, anaweza kufunga.
Nasor Saadun.
Kocha alikuwa na uwezo wa kubadilisha mastriker Kitambala pumzike, kwa sababu kuna muda ilikopo Kitambala kuna nafasi za kukimbilia na kwenda kuchukua mipira alikuwa anashindwa, alikuwa anaikaba timu.
Kitambala apumzike kidogo, injuries.
Kwa hiyo kocha kama kocha inabidi aangalie wapi alipokosea, japokuwa alishinda goli 2, lakini kuna vitu ambavyo amekosea, hata watu wa nje huwa wanaona zaidi kuliko ambaye alikuwepo ndani ya uwanja.
Ndani ya.
Kwa hiyo kocha aangalie video zake vizuri, aangalie wapi alipokosea, nani amuingize, nani amtoe. Kwa hiyo akifanya hivyo, akichanga karata zake vizuri, ili kundi ni jepesi kwake,
Anaweza akatoboa kirahisi.
kirahisi kabisa.
Ya, mechi ya marudio ya wana Azam
Anacheza tena na Nairobi United.
anacheza na Nairobi ambapo wao watakuja Bongo sasa. Watakuja wacheze na Azam. Kwa mtazamo wangu mimi naona Azam anaweza kashinda pia mechi hii.
Hii Azam hii nasema ni kama bahati walioipata Simba. Kuna msimu waliingia katika hatua ya makundi walifungwa game 2, na game iliyofuata walicheza na timu ambayo ipo Afrika Mashariki pia, Vipers. Simba aliweza kumfunga Vipers nje ndani, wakapata pointi 6 zilizoweza kuwasukuma na kuwapa auheni wao kutoboa kwenda hatua ya robo finali.
Inayofuata.
Hata pia Azam mwaka huu anaweza akaishangaza Afrika Mashariki kwa maana akaingia katika hatua ya robo finali kwa kumfunga jirani yake Nairobi United. Nairobi United imeonekana ni underdog katika timu katika group.
Katika kundi lao ya.
Yeah, kwa hiyo Azam akichanga karata zake vizuri anashinda, na sio kushinda tu bali anashinda na kuingia katika robo finali kwa sababu atakuwa ana pointi 6.
Finali.
Kipindi hicho anamsubiri Maniema hapa Tanzania. Akiscore akipata tena pointi 3 kwa Maniema, Azam anakuwa ni Yuko vizuri.
Azam nafasi yake pia anapambana na AS na Maniema Union ambaye yeye ameshinda mechi mbili, kapoteza mechi moja na Wydad Athletic Club.
Mtu mmoja.
Manake akichukua pointi zaidi anaweza akaweza kushika nafasi ya pili na mwisho wa siku akaweza kufunga. Lakini ndugu zetu Nairobi,
Hapo Michael, kuwa makini. Maniema ameshinda gemu mbili, amepoteza gemu moja.
Moja.
Azam atashinda gemu ya pili, ashinde gemu ya pili, sio atashinda, kwa sababu mpira unadunda, inaweza ikafa kwake, wakarudi vizuri, wakashinda goli moja, ikawa vizuri.
Nairobi unaweza wakarudisha. Mechi ya mwisho
Azam ashinde point, ashinde apate pointi 6. Kipindi hicho Maniema atakutana tena na Nairobi
Nairobi anaweza akachukua pointi zake.
akachukua, lakini Azam ana kibarua tena cha kukutana na nani? Na Wydad,
Amfate kwake kule.
amfate kwake. Je, Azam ana uwezo wa kufunga Wydad kwake? Tuangalie quality za wachezaji wa Wydad, tuangalie na quality za wachezaji wa Azam, ila mpira hauna hayo. Azam aende kwa Wydad atafute angalau suluhu.
Lakini pengine solution nzuri ni kumfunga Maniema.
Anamwombea mabaya kwa Nairobi afungwe Maniema, alafu pia tena Maniema huyo huyo afungwe na Wydad, alafu tena Azam amfunge Maniema.
Alafu yeye pia amfunge.
Kwa hiyo dua ya Azam imeenda hivi kwamba Nairobi amfunge Maniema au adraw naye, alafu Wydad amfunge nani? Maniema. Maniema baki na pointi 7, yeye Azam avuke pointi 9.
I say hilo ni dua la au calculator, wataalamu tunasema ni calculator ya Azam ambayo inaweza ikawapeleka mechi inayofuata Nairobi, naamini watachukua.
Hiyo ndio calculator.
Tuje kwa ndugu yetu bana Singida Black Stars ambaye anashika nafasi ya tatu kwenye kundi lake akiwa amecheza mechi tatu, pointi alizochukua nazo ni pointi 4, anafanana na wa juu yake Stellenbosch pia ambaye ana pointi 4.
Ana pointi.
Huyu nafasi yake nadhani ni kubwa zaidi kwenda hatua inayofuata.
Singida ana nafasi kubwa ya kwenda hatua inayofuata, lakini pia naye changamoto yake ipo kama kwa Azam.
Okay.
Singida amepoteza kwa Belouizdad. Singida anahitaji amfunge Belouizdad kwake. Otoho kashamfunga,
Okay, yeah, amefunga mechi ya mwisho hii.
amemfunga game ya mwisho, na saizi Singida anaenda kwa Otoho ugenini.
Ugenini hiyo.
Kwa hiyo Singida kule ugenini inabidi afunge au adraw, arudi awe na pointi 5. Akirudi na pointi 5 amsubiri Stellenbosch amfunge.
Stellenbosch.
Anamsubiri nani? Belouizdad. Stellenbosch anaenda kucheza naye South Africa. Kwa hiyo katika hizo sasa amfunge mmoja awe na pointi 7, na huko anakwenda kwa Otoho ashinde au adraw, na Stellenbosch naye pia au adraw.
Ashinde.
Hapo Singida itampelekea kuwa nafasi nzuri, ila Stellenbosch naye pia anahitaji dua hizo zote za Singida. Singida
Kwa sababu wanafanana point.
afungwe, yeye ashinde, amzidi point, alafu akikutana na Singida amfunge au adraw, yeye atakuwa amemzidi tena Singida point.
Na kwa kifupi mimi nachodhani ni kwamba nadhani Stellenbosch kwa ubora na experience. Stellenbosch anacheza ligi kuu ya South Africa na mara kadhaa, manake kupata nafasi ya kuja hapa, manake yuko katika ile nne bora pale juu, yeye pia yuko.
South Africa
Nadhani kwa ubora amemzidi Singida Black Stars.
amemzidi kwa ubora na kwa uwezo pia wa wachezaji. Stellenbosch huyo ndiye aliocheza na Simba kama si hatua ya robo fainali, ni hatua ya nusu fainali katika kombe la shirikisho mwaka jana.
Shirikisho. Alimpatia upinzani mzuri tu.
Alimpatia upinzani mzuri sana.
Na sasa Singida Black Stars wamempoteza kocha wao ambaye ndiye alikuwa ni wa moto sana katika mashindano haya, Gamondi.
Wamempata kocha mzuri ambaye ana historia ya kuchukua kombe la shirikisho. Timu ambayo alikuwa ameifundisha imemtoka katika timu za Morocco.
Okay.
Amefundisha miongoni mwa timu za Morocco na akachukua kombe la shirikisho.
Kwa hiyo wana kocha wa makombe pia.
Wana kocha wa makombe. Gamondi tayari ameshaingia mkataba na timu ya taifa ya Tanzania, atabaki kuwa mshauri katika klabu ya Singida.
Timu ya taifa. Singida.
Yupo katika watu washauri, technical bench la Singida.
Technical bench la shauri.
Na Singida wamepoteza wachezaji wao, wamemtoa Damaro, wamemtoa Chama.
Okay. Damaro, yeah.
Singida tayari wana pengo kubwa la wachezaji wao tegemezi Wameondoka katika kwenda katika vilabu vingine. Wanahitaji saizi, unamkuta Aucho anasimama peke yake pale juu, lakini
Ndio mwamba anayetegemewa anabaki.
atakuwa anacheza na Maarufu Tchakei. Kwa Singida wana kazi nzito pia ya kuvuka kwenda hatua ya robo finali. Katika timu za Tanzania, timu ambaye yenye nafasi kubwa ya kuvuka kwenda hatua ya robo finali amebaki ni Young Africans.
Young Africans.
Ila hao wengine tunaombea dua ya mmoja afungwe mwingine ashinde.
Kwa anayefuatia ni Singida angalau kwenye riski
Katika grupo yupo na yeye anaombea watu wafungwe, yeye afanyeje?
aweze kupita, wakati akifuatia Azam then wa mwisho bana.
Ashinde. Alafu wa mwisho ni Simba.
Kama tungepanga makundi huenda
Ndio Simba angekuwa wa mwisho.
ingekuwa hivyo. Changamoto ni kubwa hapo, lakini kongole na hongera sana kwa timu hizi za Tanzania kwa kuwa tumeshuhudia mapambano yao wakipambana kwa hali na mali kuweza kujichukulia pointi hatimaye waweze kusonga mbele. Changamoto kubwa tulionayo ni kwa Simba. Mpaka sasa mtaalamu wetu wa uchambuzi, kinachowagharimu Simba ni nini?
Simba wachezaji hawana fitness nzuri. Nasema wachezaji hawana fitness nzuri. Simba wanaanza kwa kupush mashambulizi. Kadri muda unavyozidi kwenda na wachezaji wanazidi kupungua uwezo wao wakiwa uwanjani. Simba wachezaji wake kadri dakika zinavyozidi kwenda wanazidi kukata moto, kwa lugha ya kimtani wanasema wanakata moto.
Kimtani, yeah.
Muda unavyozidi kwenda wachezaji wanazidi kushuka kiwango. Kwa mchezaji mmoja mmoja ndio wanafanyaje? Wanajitoa. Lakini katika gemu ya mwisho siwezi kusema kwamba Simba wamefanya vizuri, ila kidogo wamejitahidi, kwa sababu wamekutana na timu ngumu, timu kubwa, wameweza kucheza, wamemzuia vizuri.
Okay. Lakini wamemzuia, amecheza, amepata goli moja tu.
Lakini ukija kuangalia timu mechi zake za nyuma alizocheza kuanzia kwenye Mapinduzi mpaka katika ligi kuu, gemu hizo, katika gemu mbili hizo unakuta Simba haina muonekano, haina muunganiko mzuri baina ya mchezaji na mchezaji. Kila mchezaji anataka kucheza kivyake kivyake vyake. Gemu na Mtibwa, Simba katengeneza nafasi, lakini hakuna mchezaji ambaye anaweza kuingiza mpira nyavuni.
Goli
Selemani Mwalimu kapata nafasi nyingi, anashindwa kufunga. Baadaye kaonekana Simba imekatika. Goli alilofungwa Simba ni mpira umetoka, ulipigwa cross, umedondoka kati, kiungo anauokoa, unakuja mbele, hakuna mtu mwingine wa kuchukua mpira.
ambaye ana
Mchezaji wa Mtibwa yuko free, anapiga shoot inaingia golini. Kwa Simba ni timu ambayo ilikuwa imekatika hasa kabisa katika eneo la kiungo na mbele. Katika mabeki ilikuwa inasumbua fullback zake zote mbili. Mligo bado hajafiti, hana ule ubora wa kupishana na watu wenye lenki kubwa ya kimchezo. Singida kwa mfano wachezaji wa Singida wana quality kubwa, wachezaji wa Azam wana quality kubwa, wachezaji wa Yanga wana quality kubwa. Kwa hiyo unamkuta Mligo ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupanda, mvivu kurudi. Saizi Kapombe akipanda harudi. Kwa hiyo unakuta mabeki wawili wa nyuma hasa kabisa saizi wanaocheza ni Nangu na Chamu na Rushine wanakuwa na kazi nzito ya kuzima mashambulizi ambayo yanatoka
Yanatoka juu, yanatoka kati.
Kamara
Alafu pia wanakuwa na kazi ya kupanda tena juu wenyewe wapeleke mashambulio.
na kwenda Kamara. Kiuhalisia sio namba 6, anachezeshwa kama namba 6, lakini Kamara ukija kumwangalia akicheza chini ni mzuri zaidi, ila akisema atoke aende kaongeze namba za ushambuliaji, katikati kunakuwa kuna pengo baina kiungo mkabaji na fullback na beki za mwisho.
Okay.
Kwa hiyo Simba ina changamoto hiyo.
Bwana, hiyo ndio changamoto ambayo inawagharimu Simba. Wachezaji unakuta wana fatigue, lakini pia wakati mwingine formula za mwalimu unakuta hazifanyiwi kazi pale uwanjani. Nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa nasi mpaka majira haya, lakini nikushukuru zaidi wewe ambaye umesubscribe kwenye channel hii ya Michael Epic TV, na ikiwa unatazama na unaenjoy chambuzi hizi zetu na haujasubscribe bado, nikukumbushe tu kusubscribe hapa, uwe mmojawapo ya wanafamilia wa Michael Epic TV. Basi bye bye na tutaonana katika video inayofuata. Tuko nawe bumper to bumper katika mechi hizi za kimataifa kupatia wewe burudani. Bye bye.